Washachoka na stress, hawataki vitu vya maana sana. Ndio maana wanakuja kuja watu ndio akacho. Sasa watu hapa wanataka kulazimishana watu maandishi ya Mbagala. Hayo mambo yashapita na wakati, huwezi kuvuka mbele.
Otatu kidonda chako kwangu mara.
Hapana, hapana. Hizo tunaziimba mara moja moja kwenye nyimbo kuonesha watu kama tukiamua kufanya tunafanya. Na ndio maana tukaweka nyimbo kama Nawaza, kama nikiimba Kiswahili nikiamua kuandika. Ehe. Lakini sasa muziki unaenda unabadilika, si ndio?
Yeah.
Lazima tuchanganye mahadhi ili na sisi tuende mbali zaidi.
Ukimwona
Si ndio? Kwa hiyo tunapiga nyimbo. Sasa S2kizzy. S2kizzy ni producer ambaye kwanza haogopi kujaribu, kwa sababu muziki unataka mtu lazima ujaribu tu. Kuna nyimbo utatoa utakula matusi. Ila kuna utapiga, kuna nyingine itakubali.
wameuliza S2kizzy yuko single, wanauliza.
S2kizzy wanauliza kwa single.
Eh bana, inakuwaje?
Salamu za nini kaka?
Tulia basi RJ. Eh bana, inakuwaje? Eh bana, najua mnajua midundo ya zombi inaofanya kazi ama sina manini? Eh bana, mimi niko single and ready to mingle kama kawaida. So nadhani leo usiku kinatokea kitu ama nini?
Kwa hiyo S2kizzy ametengeneza nyimbo 5 katika EP. Yeye. Nyimbo 5 na midundo tofauti. Na mdundo hapa kaenda kupiga yeye. Make some noise kwa S2kizzy tafadhali.